Ni katika mambo ambayo mzazi anapata thawabu kutolewa sadaka. Fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema, inna ummi iftutilat nafsuha wa lam tusi wa adhunnuha law takallamat latasaddaqat fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha wa liya ajrun? Qala na'am. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema, mama yangu amefariki na hajahusia kitu, na namdhania lau angezungumza angetoa sadaka, latasaddaqat. Kama angekuwa na uhai akapata nafasi ya kuzungumza angetoa sadaka. Fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha wa liya ajrun, je, yeye ana thawabu nikimtolea sadaka na mimi pia nina thawabu? Faqala na'am. Mtume akasema ndio, yeye ana thawabu na wewe una thawabu. Fatasaddaqa anha, yule mtu akamtolea sadaka mama yake. As-sadaqa, thawabu za sadaka zinamfikia maiti mzazi yule, thawabu zile zinamfikia. Sheikh Albani rahimahullah anasema ni watoto peke yao ndio ambao wana jukumu hilo na haki hiyo ya kuwatolea sadaka wazazi wao, si mtu mwingine. Kama ilivyo katika kusoma Qur'an, watoto peke yao ndio ambao wakisoma Qur'ani thawabu zinawafikia wazazi wake, sio mtu mwingine. Kwa hiyo wazazi wana haki kubwa kwa watoto wao, na watoto wajue haki hizi kwamba hazimaliziki kwa uhai wa wazazi, bali zinaendelea hata wakifa wazazi hao. Tuna jukumu kubwa la kuwaombea wazazi wetu na kuwafanyia kila amali njema ambayo itampatia ajiri na thawabu. Tuwafanyieni wazazi wetu.